Kipekee naomba niwasalimu Watanzania wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tunawasalimia kutokea Kiteto, Manyara. Ndugu waandishi wa habari, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuitikia wito huu asubuhi hii ya leo, tukiwa tuko hapa wilayani Kiteto katika mkoa wa Manyara. Ningependa tuzungumze kidogo mawili matatu yanayohusiana na mkoa wetu, hasa katika kipindi hiki ambacho mvua ambazo zilikuwa zimetabiriwa na wataalamu wetu zimekuwa zikiendelea kunyesha katika nchi nzima. Na kama ambavyo mnafahamu, mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa ambayo ilitajwa kwamba katika kipindi hiki cha mvua ambazo zinatarajiwa inawezekana tukapata mvua kubwa na zikawa ni mvua kubwa za mafuriko ya El Nino. Sasa mvua zimeanza na zinanyesha katika mkoa mzima. Tumeona ni vema tukapeana taarifa ya hali halisi ya mkoa tangu mvua zianze kunyesha, lakini tuone changamoto na vitu vingine. Mkoa wa Manyara mpaka sasa hivi hali si mbaya sana kama ambavyo watu wengi tulikuwa tukitegemea kuiona kutokana na mvua kubwa, lakini hii yote imetokana na maandalizi ambayo mkoa ilikuwa imeyafanya mapema baada ya kupata taarifa za uwezekano wa kupata mvua za El Nino. Mpaka sasa hivi maeneo mengi bado hayajapata changamoto kubwa, lakini tuna matukio mawili matatu ambayo yameshatokea ndani ya mkoa kufuatia hizi mvua kubwa ambazo zimenyesha. Wenzetu kule wilaya Hanang' katika kata ya Hilbadaw tumepata tukio moja kule la kifo cha kijana mmoja wa kiume mwenye umri wa miaka 23 ambaye alikuwa na changamoto ya afya ya akili. Yeye alidumbukia katika bwawa sehemu ambayo maji yametuama na kupelekea kupoteza maisha. Lakini pia nyumba 10 zimeanguka kutokana na mafuriko haya makubwa ambayo yametokea katika wilaya ya Simanjiro kule kwenye kata ya Shambarai. Lakini wenzetu wa Simanjiro wao wamekutwa na shida kubwa zaidi kwa sababu pia kata ya Endiamtu, kata ya Endiamtu kule Simanjiro, nyumba takribani 20 wananchi wamehama makazi kupisha kwanza mafuriko haya makubwa ambayo yamekumba katika kata hiyo kule Simanjiro. Lakini pia Merelani tumepata changamoto ya kukatika kwa barabara ya kata ya Merelani na Isinyai na yenyewe nao pia imekatika. Lakini pia mawasiliano yamekatika kutoka katika kijiji cha Naberera kwenda kwenye kijiji cha Landai kule Simanjiro. Wenzetu wa wakala wa barabara wa vijijini TARURA wako kazini katika kuangalia maeneo ambayo mvua zimeshakauka kidogo na tunahitaji kutengeneza, tunatengeneza, lakini huko ambako maji bado yanapita kwa wingi, pindi mvua zitakapokatika na patakapopungua, na kwenye nako pia tutapita kwa ajili ya kurekebisha barabara hizo ili wananchi waendelee kupata huduma zao kama ilivyokuwa kawaida. Kipekee naomba nitoe pole sana kwa wananchi wote ambao wamekumbwa na hii kadhia, lakini pia kwa wenzetu wa kule Hanang' ambao wamempoteza kijana wao aliyedumbukia katika dimbwi la maji. Ningeendelea kuomba kutoa tahadhari tena kwa wananchi ambao bado wapo kwenye maeneo ya mabondeni watoke, kwa sababu mvua bado zinaendelea, na ambao wako kando kando ya mikondo ya maji wasisubiri mpaka tukae tena hapa tuambie jamani, poleni mmekutwa na changamoto, au jamani twende tukawasaidie, twende tukaokoe, tuwatoe, watoke, kwa sababu mvua bado zinaendelea na inawezekana zinazokuja pia zikawa ni kubwa zaidi, japo tunaendelea kuomba zisiwe kubwa sana.